Na mtazamaji, baada ya William Samoei Ruto kukutana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kuna mambo fulani ambayo waliyazungumza na matunda yake tayari yameanza kuonekana. Hawa viongozi wawili wako tayari kufanya kazi pamoja. Na mtazamaji, nimekuwa nikikuelezea kwamba katika siasa hakuna uadui wa kudumu. Hawa viongozi wawili miaka miwili ambayo imepita hawakuwa wanaweza hata kuzungumza ama kukaa meza moja, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa anapinga kuteuliwa kwa William Samoei Ruto. Na sasa hawa viongozi wamekuja tu kuungana kama vile ambavyo Raila Amolo Odinga na yeye aliingia ndani ya the broad based government. Baada ya huu mkutano wa hawa viongozi wawili, kuna habari ambazo zilitokea zikisema kwamba kuna baadhi ya marafiki wa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambao huenda wakapata nafasi za mawaziri ama wakateuliwa na William Samoei Ruto katika nafasi za mawaziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Baadhi ya hawa viongozi walikuwa ni Mutahi Kagwe, viongozi wengine kama vile ndugu ya Uhuru Kenyatta, Muhoho Kenyatta pamoja na Kibicho. Hao ndio baadhi ya viongozi ambao walionekana huenda wakaingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kama mawaziri. Lakini tayari mtazamaji wangu, siku ya leo kuna mambo fulani ambayo William Samoei Ruto ameanza kuyafanya, mambo ambayo yanaonyeshana kabisa Uhuru Kenyatta amejiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Muhoho Kenyatta ambaye ndio nduguye Uhuru Kenyatta, siku ya leo ameteuliwa na William Samoei Ruto ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kumaanisha ya kwamba sasa hivi ule uhasama ambao ulikuwa hapo awali kati ya Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto, huo uhasama uliisha wakati walifanya mkutano kule Ichaweri nyumbani kwa Uhuru Kenyatta. Na bado mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo huenda yakafanywa na William Samoei Ruto ili kumfurahisha rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na pia kuhakikisha kwamba anaendelea kujizolea umaarufu tena ili akubalike pale Mlima Kenya kabla ya mwaka wa 2027. William Samoei Ruto anajua vyema sasa hivi watu wa Mlima Kenya wamemkataa. Hata yeye hajakuwa akizuru Mlima Kenya kufanya jambo lolote, aidha ni mikutano ya kisiasa, kuenda kanisani, kwenda kuzindua miradi, kwenda kufanya maendeleo. William Samoei Ruto amegoma kufanya hayo mambo kule upande wa Mlima Kenya. Kila mara amekuwa akijaribu kuelekea kule, amekuwa akizomewa, anakuwa heckled na anafukuzwa kwa vile ambavyo alimng'atua Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa William Samoei Ruto anadhani ya kwamba Uhuru Kenyatta huenda akamsaidia hawa watu wa Mlima Kenya wampigie tena kura pale mwaka wa 2027. Kumbuka ni huyu Uhuru Kenyatta ambaye aliwaambia watu wa Mlima Kenya wasijaribu kumpigia William Samoei Ruto kura pale mwaka wa 2027. Na sasa hakuna vile ambavyo wananchi wanatarajia huyu Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa anampinga William Samoei Ruto arudi tena ground aanze kuambia wananchi eti William Samoei Ruto ndio anafaa kuchaguliwa tena pale mwaka wa 2027. Na kumbuka mtazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto alienda kumtembelea Uhuru Kenyatta alibeba mbuzi 12. Hii ilikuwa ni kama kumwambia pole kutokana na yale mambo ambayo yalitendeka pale nyumbani kwake Northlands wakati maandamano ya Azimio yalikuwa yamechacha hapa nchini Kenya. Kuna watu ambao walienda wakavamia mifugo ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakaichoma na ingine wakabeba. Na sasa kama kumwambia pole, William Samoei Ruto alienda na mbuzi 12 kule manyumbani kwa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na inaonekana tayari msamaha wake umekubaliwa. Naye kwa upande mwingine William Samoei Ruto anaendelea kurudisha shukrani kwa kuhakikisha kwamba anawachagua viongozi ambao wako karibu na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Lakini hata afanye nini, mtazamaji wangu, sasa hivi ground imebadilika. Wakenya wametoka Misri na huko hawarudi tena. Kule ambako Rais mstaafu mwenyewe Uhuru Kenyatta alikuwa anatuambia tusiende, sasa anataka kulazimisha wananchi waende huko. Kama ameingia ndani ya serikali ajue kwamba ameingia tu kivyake. Unajua mtazamaji wangu, wananchi wamekuwa wakijiuliza mbona rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akaamua kukutana na mpinzani wake mkubwa kwenye ulingo wa kisiasa. Hii ni kumaanisha kwamba hakuna uhasama wa kudumu ndani ya siasa, mtazamaji wangu. Hata kama yule ambaye aling'atuliwa mamlakani ni wa kutoka kule Mlima Kenya, bado William Samoei Ruto ako na matumaini ya kwamba atajishindia kura za watu wa Mlima Kenya ifikapo pale mwaka wa 2027. Lakini ni jambo ambalo nimekuambia ni ligumu na halitowezekana. Tayari ameanza kufanya mambo ambayo yatawafanya watu wa Mlima Kenya waanze kumpenda tena. Na unaona amemchagua yule Muhoho Kenyatta, nduguye rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hawa watu ambao wameteuliwa ndani ya serikali sasa badala ya kuipinga ile serikali wataanza kuongea vizuri na kuanza kueneza mambo mazuri kule Mlima Kenya. Wataanza kutafutia William Samoei Ruto kura kutoka kwa watu wa Mlima Kenya. Kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, siku ya leo William Samoei Ruto amemteua Muhoho Kenyatta pamoja na wengine watatu wameteuliwa katika East African Business Council. Muhoho Kenyatta, Jas Bedi, Rajan Shan and Cliff Machoka elected to represent Kenya on the East African Business Council. Hiyo imefanyika siku ya leo. Bado kuna wengine kama vile Mutahi Kagwe na Kibicho. Hata na wao mtazamaji wangu watarajie hivi karibuni kupata nafasi katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Ile mbinu ambayo William Samoei Ruto alitumia kumuingiza Raila Odinga ndani ya serikali ndiyo hiyo hiyo mbinu ambayo William Samoei Ruto anaitumia kumkaribisha rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni baada ya zile mikutano ambazo William Samoei Ruto alifanya na Raila Amolo Odinga, baadaye uliona viongozi wote wa ODM, wale viongozi wakubwa waliteuliwa kama mawaziri na wakaingizwa ndani ya serikali. Na sasa pia hili jambo huenda likajirudia hapa kwa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hata na yeye baada ya ile handshake kuna mambo fulani ambayo anatarajia kufanyiwa na William Samoei Ruto. Na tayari tumeanza kuona William Samoei Ruto ameanza kufanya jambo baada ya ile handshake. Lakini Wakenya, mtazamaji, sasa hivi hawawezi wakakubali kuendelea kupotoshwa na hao viongozi ambao wamekuwa tu wanaingia serikalini kwa ajili ya manufaa wao wenyewe. Huyu Raila Amolo Odinga, rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na William Samoei Ruto, wote watakuwa ni kuelekea nyumbani ifikapo mwaka wa 2027. Huo ndio msimamo wa wananchi sasa hivi, mtazamaji wangu, kwa sababu hakuna vile ambavyo Raila Amolo Odinga aliingia ndani ya serikali ambayo inatufinyilia na bado atarajie tumpatie support pale mwaka wa 2027. Hakuna vile ambavyo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaweza kuwabembeleza watu wachague serikali ambayo wanaona tayari inaiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo haifai. Ni jambo ambalo halitowezekana. Wanaweza kufanya jambo lolote lile ili kumfurahisha William Samoei Ruto ama kumpigia debe William Samoei Ruto ifikapo pale mwaka wa 2027. Lakini tayari mtazamaji wangu, mambo ni tofauti ground. Mambo yamechemka. William Samoei Ruto atashangaa sana ifikapo mwaka wa 2027. Licha na hii support ya hawa viongozi wote, wananchi wataenda kupiga kura kuchagua viongozi wengine ambao ni tofauti na hizi sura ambazo tumezizoea kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Wananchi hawataki kuendelea kuongozwa na viongozi ambao wamekuwa wakiwanyanyasa, viongozi ambao wamekuwa wakishirikiana na serikali kunyanyasa mwananchi wa kawaida. Unajua sasa hivi pale kwenye Jubilee, Jeremiah Kioni anateta teta akisema ya kwamba hata baada ya ile handshake haimaanishi ya kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameingia ndani ya serikali. Hivyo hivyo ndio chama cha ODM kilikuwa kinasema baada ya Raila Amolo Odinga kufanya handshake na William Samoei Ruto. Na sasa unaona wameanza kupinga ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo litaendelea, lakini William Samoei Ruto Amewaprove wrong ya kwamba there is something going on after the handshake. MUHOHO KENYATTA right now is in government. Hilo jambo halikutendeka hapo awali. Mbona halikufanyika kitambo kabla William Samoei Ruto hajakutana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Mbona limekuja kutendeka sasa hivi? Inamaanisha kwamba yale matunda ambayo yalitoka kwa yale mazungumzo ambayo yalifanywa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto yameanza kuonekana, na bado tunatarajia mengi mtazamaji, lakini liwalo na liwe, wananchi wameamua hawarudi Misri tena. Huko walitoka na hawawezi kukubali kurudishwa nyuma na viongozi ambao wanaingia ndani ya serikali kwa manufaa yao wenyewe. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.